Na rafiki unanisikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kutazama video za stori za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa ama mahusiano, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Hii namba ni kwa wale ambao wapo Tanzania, kwa hiyo utanicheck kwa njia ya WhatsApp. Kwa wale ambao wapo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736, utaweza kujipatia ushauri pamoja na video ambazo zitaweza kusaidia nani ndoa yako ama mahusiano yako katika suala la kufanya tendo la ndoa. Leo nimekusogezea akipizi haraka epuka kufanya haya. Kuna mambo ambayo hutakiwi kuyafanya wewe mwanamke pale mwanaume anapokojoa au anapomwaga shahawa haraka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya wewe mwanamke baada ya mwanaume kupizi haraka, kwa sababu ukishavifanya hivyo baadhi ya vitu basi vitapelekea ndoa yenu ama mahusiano yenu yasiweze kuendelea zaidi na zaidi, kwa sababu mwanaume atakuwa anaishi kwa hofu na hamtaweza kufanya tendo la ndoa kwa amani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi wewe mwanamke, mwanaume akipizi haraka, basi kuna makosa ambayo hutakiwi kuyafanya, haijalishi kama anawahi kukojoa, lakini ni vema zaidi kujiepusha na hayo makosa ili uweze au ili ndoa yako au mahusiano yako yaendelee kudumu na mwisho wa siku muweze kutafuta dawa ambayo itaweza kumsaidia huyo mwanaume. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya wewe mwanamke kama upo katika ndoa ama mahusiano baada ya mwanaume kupizi haraka. Jambo la kwanza ambalo hutakiwi kulifanya wewe mwanaume ni kwa wewe mwanamke ni kwamba kumshangaa kwa nini amepizi haraka. Unakuta wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa alafu mwanaume amemwaga shahawa haraka, basi unakuta macho ya mwanamke yametoka hivi, yanamshangaa mwanaume. Hapa unakuwa unakosea sana. Jitahidi sana mwanaume anapopizi haraka hutakiwi kumshangaa. Basi jukumu la kufanya mwanaume anapopizi haraka, basi unaanza kumwandaa, unaanza kumpapasa, unampapasa, mpapase katika sehemu zenye hisia zaidi, ili arudie tena awamu nyingine kama hujatosheka. Basi ukimpapasa katika sehemu zenye hisia zaidi, mfano katika kichwa cha ume, nyonyo, mchuchu, pamoja na kifua, basi itamfanya tena mwanaume arudie raundi ya pili. Kwa hiyo ni vyema zaidi, hautakiwi kumshangaa kwa kutoa macho kama hivi. Hapo unakuwa unakosea sana, itapelekea mwanaume kutoweza kushiriki na wewe tendo la ndoa, kwa sababu atakuwa na hofu ya kufanya na wewe tendo la ndoa. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta ndoa yenu haiendelee, haidumu zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mwanaume anapomwaga shahawa haraka, basi jambo la msingi ni kuanza kumpapasa ili arudie tena bao la pili. Na pia jambo lingine ambalo hutakiwi kulifanya mwanamke ni kwamba kumdharau kwa sababu amepiza haraka. Wakati mwanaume anapopiza haraka hutakiwi kumdharau. Unakuta mwanamke yani mdomo ameuvimbisha, yani mfano kama ni mdomo anauvimbisha mashavu haya, hapo unakuwa unakosea sana. Hautakiwi kuvimbisha mdomo. Jambo la msingi mwanaume anapopiza haraka, hakikisha pia unaanza kumchezea katika korodani, korodani pamoja na uume wake. Hali hiyo tena itafanya mwanaume arudie tena bao la pili. Kwa hiyo hakikisha unajiepusha kumdharau mwanaume, yani unaona mwanaume hafai, kwa hiyo unakuta mdomo wote muda wote umevimbisha, unakuwa unakosea sana. Jiepushe na hali hiyo ili uweze kufanya ndoa yako endelee kudumu zaidi pamoja na mahusiano yako yaendelee kudumu zaidi. Kama yatadumu zaidi, lakini mwanaume hataweza kuwa anashiriki na wewe tendo la ndoa kwa sababu atakuwa na hofu ya kukathirisha, yani ya kudharauliwa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi wakati unapoona mwanaume amepiza haraka, hakikisha unajiepusha na tatizo la kumdharau mwanaume, kwa sababu itapelekea mwanaume kutoweza kushiriki na wewe tendo la ndoa kwa sababu ya dharau zako. Na pia jambo lingine ambalo hutakiwi kulifanya baada ya mwanaume kupiza haraka ni kwamba kumtangaza kwa kuwa ajui mapenzi, kumtangaza kwa mashoga zako, marafiki zako, mashoga ni wale wa mbea, lakini marafiki zako pia pamoja na ndugu zako. Unakuta mtu anamtangaza mumewe kwamba mumewe hajui mapenzi. Kwa hiyo hali hiyo mwanaume akisikia, basi inaweza kupelekea Inaweza kupelekea mwanaume asijihisi vibaya na ndoa yenu isiweze kuendelea kudumu au mahusiano yenu yaweze kuvunjika. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mwanaume anapokuwa anapizi haraka, hutakiwi kutoa siri zenu kwa marafiki zako au kutoa siri kwa ndugu zako, itapelekea ndoa yenu au mahusiano yenu yaweze kuvunjika. Kwa hiyo hakikisha unajiepusha na hivyo vitu ili uweze kuishi kwa amani zaidi. Kwa hiyo pia uweze kunusuru ndoa yako, kwa sababu unapokuwa unaongea ongea hivi itapelekea ndoa yenu iweze kuvunjika kwa haraka zaidi na zaidi. Kwa hiyo jiepushe sana kwa hali hii pale mwanaume anapopizi haraka. Na pia jambo lingine ambalo utakiwa kulifanya baada ya mwanaume kupizi haraka ni kwamba kumkatisha tamaa kuwa kitandani. Mfano, mwanaume anapopiza haraka unakuta mwanamke anashika simu anaanza kuchezea. Hapa unakuwa unakosea sana. Hali hiyo itapelekea mwanamume kuanza kuchepuka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi pale mwanaume hata anapopiza haraka hutakiwi kushika simu na kuanza kuchezea. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuanza kumpapasa mwanaume ili aweze kurudia bao la pili na hali hiyo muweze kufurahia zaidi tendo la ndoa, kwa sababu ukiendelea kuchezea simu basi mwanaume ataona apendwe wala ajali. Kwa hiyo mwisho wa siku ataweza kutafuta mchepuko ambao utamfanya aweze kumfariji. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama upo katika ndoa ama mahusiano, basi ni vyema zaidi kutochezea simu baada ya mwanaume kupizi, kwa sababu ukifanya hivyo itapelekea ndoa yako ama mahusiano yako yasiweze kuendelea zaidi na zaidi. Na pia jambo lingine kumnyima penzi. Kumnyima penzi. Kama unajua wewe si mume wako, lakini unajua kwamba mume wangu huwa anifikishi kileleni, pia anapiza haraka, unakuta unaanza kumnyima penzi. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea pia mwanaume kujihisi vibaya na itapelekea kabisa ndoa yenu ivunjike, kwa sababu hii sababu ndio inapelekea ndoa nyingi zinavunjika, kwa sababu unakuta mwanamke yeye anajifanya yuko busy au kwa sababu afikishi kileleni, unakuta hatoi penzi kwa mumewe, basi mwanaume anatafuta danga. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujiepusha na hiyo sababu ambayo inaweza kupelekea ndoa yenu ikavunjika pamoja na mahusiano yenu yakavunjika. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mwanaume anapopizi, basi jiepushe na haya makosa ili uweze kufanya ndoa yako au mahusiano yako yaendelee kudumu zaidi na zaidi. Na tamani au unavyojua mtu ambaye yupo katika mahusiano, basi lengo kuu huwa ni kuelekea katika ndoa. Kwa hiyo kama upo katika mahusiano, basi unapokuwa unafanya tendo la ndoa, mwanaume anapizi, jiepushe na haya makosa ili mahusiano yenu yaendelee kudumu mpaka mwingie katika ndoa. Na wale ambao katika ndoa, jiepushe na haya makosa ili ndoa yenu isiweze kuvunjika. Kwa ushauri zaidi au maoni zaidi, unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736, na pia kwa yule ambao yupo nje ya Tanzania unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa kuanza namba 07 jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama mahusiano uweze kunusuru ndoa yako kwa utundu zaidi wa staili za mapenzi. Asante kwa kusikiliza na kunitazama.